Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ni waamkue kwa maamkizi ya iman, maamkizi ya Kiislam, maamkizi aliyotufunza kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Na biidhnillahi tabaraka wa taala leo tunaanza mlango mwingine mpya ambao ni Babul Masajid, mlango unaozungumzia misikiti. Almasajidu jamu masjid, neno masajidi ni wingi wa neno masjid. Walmasjidu lughatan, na masjid lughatan bifathi lmimi wa kasri ljimi, masji ismu makanu as-sujud, ni jina linalozungumzia sehemu ya kusujudia. Qala as-Saqali wa yuqalu masjidun, na huyu Saqali amesema inaitwa masjidun bifathi al-mimi, hakahu ghairu wahidin, na neno hili wamelizungumzia si mmoja. Wa amma shar'an, ama neno hili tukirudi katika fiqhi, fakullu mawdhi'in fil ardi fa innahu masjid, sehemu yoyote ardhini inaweza katumika kama msikiti. Wa hadha min khasaisi hadhihi al-umma, na jambo hili la kuruhusiwa kuswali sehemu yoyote ni mambo maalumu waliotunukiwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa maneno ya kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ju'ilat liyal ardu masjida, na mimi nimewekewa ardhi kuwa ni sehemu ya kusalia. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii al-Imam Bukhari raqam 335 wa Muslim 521. Qala al-Qurtubi rahimahullah, hadha ma khassa Allahu bihi nabiyahu, hili ni katika lile jambo ambalo amempatia maalumu Allah mtume wake. Wa kanatil anbiya qablahu inma ubihat lahum salawatu fi mawadhi'in makhsusa, ilikuwa manabii kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameruhusiwa kuswali na kufanya ibada maeneo maalum peke yake. Walamma kana sujudu ashrafu af'alu sala, ilivyokuwa sijida, ilivyokuwa kusujudu ni katika matendo yaliyo matukufu katika ukilinganisha na matendo yote ya sala. Liqurbi al-abdi min rabbih fihi, kwa kuwa karibu mja na Mola wake katika eneo hilo. Ishtuqa minhu ismu makan, likatoholewa jina la eneo analofanyia ibada mtu kuwa ndiyo sehemu ikaitwa lile tukio analolifanya katika swala. Faqila masjid, ikaitwa ni masjid. Walilmasajid ahkamun dhakaraha alfuqaha, na misikiti inazo hukmu ambazo wanawachuoni na mafuqaha wamezitaja. Fi babil i'tikaf, hasa zimetajwa katika mlango wa i'tikaf. Wa afrada ba'dhu ulama kutuban mustaqilla bi ahkamil masajid, wapo pia waliotunga vitabu maalumu special vinavyozungumzia hukumu za misikiti. Achilia hii al-i'tikaf ambayo ni babu min abwabil fiqhi, lakin hunaka min alulama, wapo katika wanawachuoni waliotunga vitabu vinavyozungumzia ahkamul masajid khassa. Min ahamiha i'lamu almasajid, i'lamu sajid bi ahkami almasajid, kitabu kinachoitwa I'lamu Sajid bi ahkami almasajid, ni kumwelekeza aliyesujudu hukumu za misikiti. Lizarkashiyi Ash-Shafi'i, kwa cha Zarkashi ambao ni Shafi'i huyo. Wakana almasajidu, na misikiti, wakanat almasajid zamanu izzi alislam wa quwwatihi, misikiti enzi Uislamu ulivyokuwa uko katika hali nzuri, hali ya utawala, hali ya kuheshimika, Manara alalamu wa mathabatu lulama, ilikuwa ndiyo nembo ya elimu na ndiyo sehemu ya kupata wanawachuoni. Fiha tuzdahamu alhalaqat, misikitini ndiko kuliko kuwa kuna misongamano ya halakati za kielimu, mikusanyiko ya watu kukaa kujifunza elimu. Watulqa almuhadarat, na misikitini ndiko kuliko kuwa kunafanyiwa mihadhara, watu wanajumuika wanapewa mawaidha. Watuqadu nadawat, na ndipo sehemu ambako kulikuwa kunapatikana mafunzo mbalimbali. Watusma'u almunadharati, kunasikika majadiliano, walmusajalati, na kurikodiwa. Fakana almasjidu huwa alasasu fi lislam, ikawa ilikuwa msikiti enzi hizo ndio chanzo cha mwanzo cha watu kupata dini yao. Fakad kana min risalatihi, miongoni mwa ujumbe uliokuwa unapatikana misikitini enzi hizo, innahu makanu lilibadat, ni sehemu ya kufanyia ibada, wa iqamati sha'airi, na kusimamisha zile alama za dini. Fakana almuslimuna yaltaquna fihi, Waislamu walikuwa wanapokea kutoka misikitini, yaltaquna fihi, wakikutana mle msikitini, yajtamiu qawiyihim wa bidhaifihim, anakutana na kuonana aliye na nguvu na akawa pamoja na aliye dhaifu. Wa ghaniyihim bifaqirihim, tajiri anakutana na fakiri. Wa alimihim bijahilihim, na mwanachuoni anakutana na yule ambao hana elimu. Fakana almahrumuna min hadhihi almawahib yaltaqunaha, yatalaqunaha, walikuwa wale ambao hawana hizi kheri wanazipatia msikitini. Wayakhudhunaha mimman manna Allahu alaihim biha, wakizipokea kutoka kwa wale walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kama huna elimu unahitaji elimu, unaenda msikitini. Kama wewe ni fakiri unamhitaji mwenye kukusaidia, unaenda msikitini. Kama wewe ni dhaifu unataka mtu mwenye nguvu wa kusaidia, unaenda msikitini, unakutana nao hawa watu wote. Kwa hiyo kila mwenye haja anaielekeza msikitini. Aywa, min ikhwanihim ulama wal aqwiya wal aghniya wal uqala, walikuwa kila Muislamu anakutana ndugu yake anayemhitaji, mwenye kuhitaji elimu, mwenye kuhitaji mwenye nguvu, mwenye kuhitaji tajiri, mwenye kuhitaji ushauri, na wale watu ambao ni wenye hekima na busara, wote wanakutana na wanapatikana msikitini. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa msikiti. Ujumbe wa pili, kana almasjidu huwa aljamiatu alilmiya allati tulqa fiha ad-durus, ilikuwa msikiti ndio university, chuo kikuu ambacho ndani yake kunasomeshwa masomo mbalimbali. Watuqadu fiha alhalaqat, na mle msikitini ndiko ambako kuna mikusanyiko ya watu kuchukua fani mbalimbali. Fatajidu ulamai sharia wa ulamai allugha, mle unakutana na wanawachuoni wa sheria, mle unakutana na wanawachuoni wa lugha, wa ulamau lijtimai, na wanawachuoni wa mambo ya kijamii. Watajidu alwaadhu walmurshidina walmuwajjihin, unawakuta wale watu wa mawaidha Na pia wenye kuelekeza wakufunzi wale. Fayakhruju tilmidhu min almasjidi aliman taqiyan zakiya, anatoka ana graduate mtu kutoka msikitini akiwa ni mwanawachuoni mcha Mungu, aliyekuwa ni mtakatifu wa moyo, wa maadili mema, aliyekuwa amefunzwa, aliyotengenezeka kijamii, ametengenezeka kifamilia, ametengenezeka kielimu, ametengenezeka kila nyanja, yuko vizuri, kwa sababu msikitini kunapatikana kila fani. Hamala alilmu shar'i, anatoka pale ameibeba elimu ya sheria. Watahalla bisuluki lislami, na amejipamba na tabia za Kiislamu. Fa akhadha alilma shari'ati wa haqiqati wa tariqa, atakuwa amebeba elimu na sheria, amebeba hakika na njia iliyo sawa. Hii ndio ilikuwa ujumbe wa msikiti. Jambo la tatu, kana tuqadu fil masjidi rayatul jihad. Sio hivyo tu, msikitini kulikuwa kunaanzishwa vile vikosi vya kwenda kupigana jihadi. Wayuinu fihi alquwat, wayuayanu fihi alquwat, na mle ndiko kunateuliwa vikosi ambavyo vitaenda kwenda kupambana. Watujahazu aljuyush, na jeshi kwa ujumla linaandaliwa na linarasimishwa na linateuliwa amiri wao na linateuliwa wale ambao watakuwa wanahusika na kikosi fulani, hawa wanahusika na kikosi fulani, hawa wanahusika na jambo fulani, wote wanakuwa wanateuliwa msikitini. Watutalaqa akhbaru lfutuh walintisarat, kama ambavyo msikiti ilikuwa ni chombo cha habari, wanapokea habari mbalimbali zinazowafurahisha na zinazowahuzunisha, zinazohusiana na kufunguliwa mji fulani na kunusurika jeshi fulani limeshinda au kumetokea hili na lile. Fatablughu almuslimina min a'wadi manabiri almasajidi, zinawafikia Waislamu pande zote kupitia mimbari za misikitini pale kunakotolewa hizo habari. Kwa hiyo msikiti ulikuwa na nembo nyingi ambazo ulikuwa umebeba. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutarejea tena baada ya dakika chache. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa msikiti. Msikiti ulikuwa na ujumbe mwingi. Kana almasjidu kullu shay'in fi hayati almuslimin, msikiti ulikuwa ni kila kitu katika enzi za uhai wa Uislamu. Dhalika anna asasu hayatihim kanat qaima ala din, kwa sababu enzi zao maisha yao yalikuwa yamesimama na yalikuwa yanaendeshwa kidini. Mtu maisha yake yote, kula yake, vaa yake, kunywa yake, kulala kwake, kutoka kwake, kuingia kwake, kuoa kwake, kuuza kwake, kununua kwake, kulima kwake, kila kazi anayoifanya na kila jambo ambalo analifanya lilikuwa linaanzishwa kwa mfumo wa dini. Hawakuwahi kutenganisha dini na mambo yao mengine. Akitaka kuoa anatafuta dini na mwelekeza nini. Akitaka kuuza anatafuta dini na mwelekeza nini. Akitaka kusoma, yani akitaka kujifunza kitu, akitaka kuelimisha kitu, akitaka kuanzisha biashara, akitaka kuanzisha mradi, akitaka kuanzisha familia, akitaka kuanzisha mahusiano, yote anatafuta utaratibu kulingana na dini inavyomwelekeza. Hawakuwa maisha yao yanatenganisha dini na mambo yao mengine yote katika maisha, bali kila kitu walikuwa wanachukua ndio dini. Wakanat umuruhum tasiru wifqa ahkami lislam, mambo yao yote yalikuwa yanaenda sambamba na hukumu za Kiislamu. Walamma fasalu lislam ani lhayati, Walivyotenganisha Uislamu na maisha, wakasaruhu ala alibadati, wakawa wamebakisha eti Uislamu ni kufanya tu ibada. Ukiwa unahitaji Uislamu ni katika nyanja tu peke yake ya kufanya ibada, kama ni funga, swala, haji, umra, haya ndio walivyotenganisha. Alafu kwenye mambo mengine wakawa hawaihusishi dini. Hapa sasa kukapatikana balaa kubwa, na ndilo ambalo linatutafuna leo hii na litawatafuna hata watakaokuja baadaye, mpaka tutakapobadilika na kuyafanya maisha yetu yote yawe yanaenda kidini. Wa abaduhu an majali alhayati wasiyasa, wakawa wametenganisha nyanja za maisha na nyanja za siasa. Wa dhaufa amru lmasjidi wa hana sha'nuhu. Hapa sasa ndiko ilikopatikana udhaifu wa Uislamu na ikawa Uislamu umeonekana ni kitu duni. Wastakhaffa bimaqamihi, msikiti ukaonekana kitu duni na hadhi yake ikawa imeshuka. Wasara la yutamassaku bihi illa atabaqatu lmahruma min aljahi walmal, ikawa watu ambao wanafungamana na misikiti ni watu wa daraja ya chini, last class, ambao hawa watu ambao tena inawezekana hawana nafasi katika mali, hawana nafasi katika elimu, hawana nafasi katika cheo, hawana nafasi katika mali, wakawa ni watu duni tu ndio ambao wanakuwepo misikitini. Wa thaqafatu al-asiriya, watu walivyoshikana na desturi za zama hizi, allati sara laha sha'nul akbar, ambazo ndio ambazo zimeshika hatamu kubwa fil awsati alilmiya, katika katikati za elimu. Fahanu wa dhaufu, hao wakawa wamekuwa ni madhaifu na wakawa ni watu duni. Fansirafu almuslimina anil masjid, Waislamu kuipa migongo misikiti na kuto kuipa umuhimu wake, wabuudihim anhu, na kuwa mbali na misikiti yao, wastikhfafihim biamrihi, na kudunisha thamani ya misikiti, wabuudihim anil qiyami birisalatihi, na kuwa mbali na kusimamia ujumbe uliokuwa unatangazwa na msikiti, watakhalli an durihi, na kutenganishwa na miji yake, huwa alladhi hatta min qadrihim, ndio ambacho kimepelekea kudunisha pia thamani ya Waislamu. Wa huwa alladhi qallala min shanihim, na ndio jambo ambalo limewafanya Waislamu waonekane duniani kote kuwa hawana thamani wala hawana nguvu yoyote, kwa sababu wao Waislamu ndio ambao pia wameanza kujidunisha na kushusha hadhi ya misikiti na nafasi na kazi ya msikiti. Walivyoacha hivyo ndivyo ile udhalili ukawarudia wao Waislamu. Wa huwa alladhi farraqahum faadhafahum, ndio ambacho kimepelekea wafarakiane na wakawa ni madhaifu, hawana nguvu tena. Fa idha kanu yuriduna al-izza, kama leo hii Waislamu wanahitaji utukufu uliokuwepo enzi za Mtume na masahaba zake, kama wanahitaji hiyo. Wa idha kanu yarujuna as-sayada, na kama wanatarajia waje wawe ni watawala na wenye kuongoza dunia, falyuidu ila almasajidi risalatahu, wanapaswa kamwe wafanye kurejesha ule ujumbe uliokuwa unaenezwa na misikiti. Waliyahtamu biamrihi, na wazingatie na washikamane na hadhi na nafasi ya misikiti. Falan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, kamwe hautotengamaa umma huu wala hautofaulu umma huu isipokuwa kwa njia ile ile ulioweza kufaulu umma wa mwanzo. Wallahu min warai alqasdi, na Allah ndiyo ambaye anaweza akathibitisha hilo jambo. Wa huwa almusta'an, ndiye ambaye ni mwenye misaada. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nisome hadithi mimi na wewe ambayo ni hadithi 197 katika mlolongo na mfululizo wa darsa zetu hapa Kishki TV, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa tunaweza kupata faida mimi na wewe.
Tuisome hadithi hii kwa pamoja, alafu kisha tutaifafanua biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Aisha radhiyallahu anha qalat amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibina'il masajidi fid dur wa an tunadhafa wa tutayyab. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu irsalah. Kutoka kwa mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardah qalat, ameamrisha Mtume wa Allah kujengwa misikiti katika kila mji, na pia misikiti hiyo isafishwe na iwekewe manukato. Amepokea hadithi hii al-Imam Ahmad na Abu Dauda na Tirmidhi na amesahihisha irsala. Darajatul hadith alhadithu sahih. Qala Ibn Abdul Hadi fi al-Muharrar isnadu ba'dihim ala sharti sahihain, isnad ba'dihim ala sharti sahihain, wa sahahu Ibn Hibban, wa qala as-Sa'ati sanaduhu sahih illa anna at-Tirmidhi rajjaha irsala. Hadithi hii amesema Ibn Abdul Hadi katika Muharrara, isnad ba'dhum ala sharti sahihain, sanadi yake baadhi yake ipo katika sanadi ya sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, ad-dur bidhammi dal thumma ba'daha waw thumma ra jamu dar, ni wingi wa neno dar, wa hiya muannatha, neno hili liko katika muannatha. Yahtamilu anna almurada biha albuyut, ambako kinachokusudiwa hapa ni majengo, makazi. Wa yahtamilu iradatul ahya, na pia inakusudiwa mitaa. Fayubna fi kulli hayyin masjid, kunatakiwa kujengwa kila mtaa msikiti. Wal maana al-akhir ajwad wa aqrab, na maana ya mwisho ndiyo ambayo ni nzuri na ndio iliyo karibu zaidi. Tutayabu yuj'alu fiha at-tib, iwekewe manukato hiyo misikiti. Watatyibuha yakunu bilbukhuri wa nahawiha, na kuweka manukato ni kufukizia maudi na mfano wa vitu kama hivyo, kama fresh hewa, vile vinavyotumika kufukiza maeneo wanakokusanyika watu. Fiqhu tunaoipata katika hadithi hii, ad-dur huna tahtamilu maanayain, duru iliyotajwa katika hadithi hii inaweza ikawa na moja ya maana mbili. Imma an yurada biha ahyaul qabail, imma kukusudiwa ni ile mitaa ambayo wamejikusanyika kabila fulani. Fayustahabu binaa almasajidu fil ahyai almaskuna, hapo sasa itakuwa maana yake inapendeza kila walipojikusanya kundi fulani la ukoo panatakiwa pajengwe msikiti. Liyajitamia ahlul hayy lisalawati fiha, ili wajikusanye watu wa mtaa ule kwa ajili ya kuswali. Wala shaka fi idhami ajri dhalik, na wala hakuna shaka kwamba kuna ujira mkubwa kwa watu kujikusanya kuswali swala ya jamaa. Lima jaa fil Bukhari, kwa hadithi iliyoko Bukhari nambari 450 wa Muslim rakamu 532, na hadithi iliyoko Muslim 532. An Uthman radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Uthmani Allah muyeradhi anasema, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah, Allah ateremshe rehma juu yake na amani, anasema man bana masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, atakayejenga msikiti Allah anamjengea nyumba mfano wake huko janna. Allahu akbar. Anta tabni fil dunya, Allah yabni laka fil akhirah. Wewe unajenga hapa duniani, Allah anakujengea akhera. Wayahtamilu anna almurada biha, na ina maana nyingine kinachokusudiwa dur albuyut ni makazi. Fa inahu yustahabu ta'yina makana lisalawati nawafil, nyumba inatakikana iwe na sehemu katika vyumba vya nyumba yako, rooms, utenge room moja kwa ajili ya kufanya ibada. Awil faraidh, usalie swala za suna au za faradhi pale utakapokuwa hakuna uwezekano wa kwenda msikitini. Mimman la tajibu alaihim fil masjid, hasa kwa wale ambao sio wajibu kwenda msikitini kama akina mama, Na watoto wadogo na wazee vikongwe ambao hawawezi kutembea na mfano kama hao, kama wagonjwa. Lima jaa fil Bukhari, kwa hadithi iliyoko Bukhari rakamu 424 wa Muslim 263 wa ghairihima, na hadithi zilizokuja katika vitabu vingine. An Utban bin Malik annahu qala, kutoka Utban bin Malik anasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, innal buyuta tahulu baini wa baina masjidi qaumi, hakika majumba yamezingira au yamenizuia baina yangu na baina ya msikiti wa watu wangu. Fa uhibbu an yatiyani fatusalli fi makani min baiti attakhidhuhu masjidan, napenda uje, antatiani, napenda uje nyumbani kwangu siku moja unitembelee. Fatusalli fi makani min baiti, uswali sehemu katika nyumba yangu. Attakhidhuhu masjidan, utakaposwali pale inakuwa kama ni ufunguzi na mimi nifanye hapo, nitakuwa naswalia. Faqala sanaf'al, Mtume akamwambia ipo siku nitakuja kutekeleza huo wito wako. Falamma dakhala qala, alivyoingia akasema ayu makan turid, alivyokuja kumtembelea Mtume swalla sallama huyu bwana akamuuliza, haya unapendelea wewe unaswalia wapi na mimi niswali hapo? Fa ashartu ilahu ila nahiyati min albaiti, nikamashiria sehemu ya kona ya nyumba yangu. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume wa Allah, wasafafna, na tukapanga safu nyuma yake, khalfahu fasalla bina rakataini, akatuswalisha raka mbili. Allahu akbar! Mtume ameitwa kwenye nyumba ya Muislamu akaenda kumtembelea na pale pale akatekeleza wito wake na akawasalisha sala ya sunna raka mbili, na wale wenye nyumba wakasali sala hiyo nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakafanya pale kuwa ni sehemu ya kusalia. Ndugu mtazamaji, naashiriwa kipindi kiko ukingoni, na kwa haya machache tumuomba Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki ilivyo, na atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili ilivyo, na atuepushe na hiyo batili ilivyo, na atuepushe na hiyo batili. Nasalullah jalla wa ala an yufaqihana fi ddin wa yuallimana at-ta'wila wat-tafsir wa an yuallimana ma jahilna wa an yudhakkirana ma nasina. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu akbar.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.